Jana ndio tulifumaniwa wakati tulikuwa tumemaliza show, na wakati mimi ndio nilikuwa naongea nikiwaaga wasikilizaji na mashabiki. Punde si punde ndio tuliona watu ambao wamejihami wa bunduki na mapanga wameingia. Sasa hapo nilijawa na mshtuko sana, sababu sijatarajia kitu kama hiyo kwa station ambayo inaendelea live. Tuko live on air, tuko live on Facebook. Sikuwa nimetarajia kitu kama hiyo, sababu sio kawaida kusikia ati wakora wanakuja kwa station ikiwa on air. Sasa hiyo kitu ilinishangaza sana, nikashindwa ni aje, nikashindwa kwani ni polisi ama ni gani, sababu wako na bunduki na nikashindwa hata wako na majaketi zingine zile zinakaa kama labda za polisi, lakini tulistuka sana, na kwa dakika chache ndio tuliambiwa, tulilazimishwa kulala, alafu mtangazaji akalazimishwa kuzima mitambo, alafu tukalala. Hata mimi niligongwa teke moja hapa, nasikia uchungu sana hapa kwa kiuno, tukalala chini. Sasa walianza kutupora, wakatupora mifuko, pesa ambazo tulikuwa nazo, na pia jacket ambazo tulikuwa tumeweka kwa reception, wakaenda wakapora, na baadaye walitunyang'anya masimu zetu. Nikashindwa kwa nini sasa mtu aingie katika chombo cha habari badala hata atugoje tutoke nje kuliko akuje hadi hapa pahali kitu inaenda moja kwa moja.
Tukalala chini. Wakati tulilala chini, sasa wakaanza kutugonga na hiyo panga na huku nyuma wanatuambia tutoe mtu kila kitu, pesa yenye tuko nayo. Sasa mimi nikamwambia yangu ilikuwa kwa bag, ilikuwa kwa reception. Wakaenda, nikamwambia pesa yenye niko nayo, wakaenda wakaitoa. Mimi kwanza kwangu mimi nilikuwa natetemeka. Sasa nikaona tu wakati wangu wa kukufa umefika. Sasa mimi nilikuwa tu ninaomba, naomba Mungu tu anitayarishe.